رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhani kwenye TV yetu online Nour Mustafa, tuna swala letu la kwanza ambalo linatakikana jawabu yake. Je, ni mambo yepi yanayokirihisha kwa aliyefunga mwezi wa Ramadhani? Mwenyezi Mungu anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum laqad jaakum ramadhanu shahru mubarak. Umekujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka. Tuftahu fi abwabu samaa, unafunguliwa milango ya mbinguni, wa tughlaqu abwabul jahim, na kufungwa milango ya motoni. Hii ni kwa maana neema watakaoingia katika mwezi huu wa Ramadhani, basi atakuwa mtu amejikumbia neema muhimu sana. Mambo ya sharia tushayazungumza sana, lakini tunataka tujue mambo yenye kukirihisha. Mtu anapofunga kuna mambo inabidi ajihadhari nayo, asiyafanye sana, kama kupiga msuwaki. Kikawaida ni sunna kubwa sana, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani hasa kutumia dawa zile kama Close Up, Colgate, Maxam na kadhalika, si vizuri, kwa sababu inaweza ikapelekea ukaja ukavuta ule utamu ukajifunguza. Yengine la msingi albalgha walistinshaq, kupandisha maji puani, kuvuta wakati ule unatia maji unabidi uchunge chunge sana, kwa sababu yanakirihisha. Lakini pia kujitia wanja, kwa sababu inasemekana huenda ukawa unachuruzika katika ile kutia kenda ndani. Jengineo dhauqu taam, kuonja onja chakula wakati kinapokuwa kinapikwa, jambo ambalo akina dada wanafanya ni karaha, lakini inakubalika katika sharia kwa ajili ya kwamba usije ukatia mchuzi pengine chumvi nyingi ikaja ikatokezea. Sasa mwanamume hayamhusu hayo, kwa hiyo moja kwa moja ajiepushe na katika masala kama haya. Lakini balghuriq, kuvuta mate, yani mate unayo ukayapeleka ndani, ni katika jambo la karaha, ukishakuyapata yale yato nje. Halafu Imam Ghazali katika kitabu chake anasema khamsu yuftirna saim, haya yanaweza kaingizwa katika karaha. Mambo matano yanavunja funga, kama vile alkadhib, kusema uongo, wanamima, kuchongeza, walghiba, kusengenya, wanadharu bishawa, na kutizama kwa matamanio, vile vile waliaminu alkadhiba, na viapo vya uongo. Haya na mengineyo, kiasi kujichunga sana, mtu funga yake inaenda juu, na akiacha inakuwa funga yake inaporomoka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tufunge funga zilizokuwa nzuri, ili Mwenyezi Mungu atupokelee katika neema ya mwezi huu wa Ramadhani.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.